Makureshi wakasikia uchungu sana kwamba kigogo kama hiki katika matajiri wanauika na si mtu wa Maka, si katika Makureshi. Wakamfuata Suhaib Rum ili kumregesha. Na Suhaib alikuwa ni mmoja katika watu mahodari sana kwa masala ya mishali, kurusha mshali. Yani Suhaib Rum walipokuja akawaambia, jamani, kwa maelewano, kwa sababu kama mtatumia nguvu na hakika kiasi ya mishale nilionayo hapa itaangusha watu, mtaniangusha, lakini na mimi kiasi nilionayo itawamaliza. Mwasemaje? Wakamwambia, jitana sa'luka, wewe ulikuja hapa Maka ukiwa huna chochote, maskini wa mwisho. Hapa ndio umechuma mali yako mpaka umekuwa tajiri leo. Sasa wataka kuhama na mali hii kwenda kumpa sapoti Muhammad. Suhaib Rum kawapima imani zao, akawauliza, idha taraktu lakum mali atukhalluni sabili, nikiwaachia mali yangu yote nikayaacha kwenu, mtaniachia njia niende nimfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Niko tayari mali yote niwaachie. Kama nitafanya hivyo, mtaniruhusu nihame? Kwa ajili ya kutokuwa na imani, makafiri hawakuamini kwamba Suhaib aweza kufanya hivyo. Wakamwambia, sawa, ukiacha mali huru, nenda uko huru, nenda kwa mfate Muhammad alayhi salatu wassalam. Suhaib Rum akaacha mali yake yote, akatoka kama alivyoanza square one, hana kitu, lakini kwa ajili ya kwenda kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio nia zilivyokuwa za Waislamu kwa malengo yao. Walikubali kukatiza matamanio yao yote. Sisi leo tuko tayari kuiacha sunna muhimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upuzi tu, mpira tu waweza kukosesha swala ya tarawih, si ndio? Au si kweli? Mpira tu waweza kukatiza we na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukamwacha. Huyu acha mali yake, si masala ya mpira. Mali yake mtu amechuma, tajiri atambulika ndani ya Maka katika matajiri wa Maka, lakini akarudi kuwa fukara, aingia Madina hana hata dirham moja, lakini ana furaha kwamba amemridhisha Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaifananisha vipi tarawih, kikao cha kisimamo cha tarawih na kikao cha mpira? Wajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini kuhusu tarawih? Man qama khalfa al-imam hatta yansarif, mwenye kusimama nyuma ya imamu mpaka imamu akaondoka, kwa maana mpaka akafika mwisho akatoa salamu, kana ajruhu au kan lahu ajru qiyamul layli kullah, anapata malipo ya kuwa amesimama usiku mzima kwa kusali. Ule muda tunaotumia kwenye tarawih, labda ni lisali moja au dakika 45, fanya saa 1:30, zile zile dakika za mpira 90, itazidi hapo? Naam, zile zile 90 minutes ukazitumia zile nyuma ya imamu kwenye sala ya tarawih, mpaka akamaliza, unaandikiwa ulisimama usiku mzima. Usiku mzima umesimama ukiswali. Sasa utazifananisha vipi na kikao cha wazimu? Ukae mahali mtu akifanya jambo kule, akifanikisha jambo lake, wewe wacheka wewe huku. Wale wachezaji walipwa au sio? Au hawalipwi? Naam. Kwa hivyo akifanya vizuri ni maslahi ya nani? Ni mfano wewe pale nje kuna mtu auza labda machungwa au chochote pale, ukae kando, akiuza ameuza, ameuza, utaonekana nani wewe? Ha? Washerekea. Ameuza, furaha kweli kweli. Una nini? Kauza yule, umeona? Utaonekana nani wewe? Yule biashara ile, au si biashara mpira? Naam, biashara. Sasa mtu uko kwenye biashara yake ya dunia, na wewe waiacha biashara yako ya akhira, ambao ndiyo biashara isiyokuwa na maumivu. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasul. Hii biashara hii ndiyo biashara ya pekee haina maumivu. Ni biashara ya kumwamini Allah na mtume wake. Mtume akwambia ukiswali tarawih nyuma ya imamu mpaka mwisho, unaandikiwa umesimama usiku mzima unaswali. Tuko pamoja? Kwa hivyo nia ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Jiulize, mimi huku mimi kufunga kwangu, huku kukubali kwangu dini hii ya Uislamu, lengo ni nini? Kwa nini nimekubali kuwa Muislamu? Kwa nini nasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Kwa nini? Kwa nini wasema hivyo? Kwa sababu lao ni maneno tu. Hata wale Makureshi walikuwa wamtambua zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na lugha yake waifahamu zaidi, wangesema. Lakini lilikuwa ni gumu kulisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu walikuwa wajua madhumuni yake, kwamba ukilisema neno hili lina madhumuni fulani, lengo ni kwamba utasarenda maisha yako yawe ni Allah peke yake, huna lengine unalolitaka isipokuwa ni Allah. Na ndiyo utakuta ibada zote za kufundisha wewe tabia ya kuweza kupambana na hawa na matamanio ya nafsi. Hii saumu unaoifunga, utakuta saumu inakufunza kupambana na nini? Na nafsi. Nafsi imezoea kula, lakini mwezi mzima huu vile vipindi viwili labda au vitatu, kuna watu hula kama ndege, si ndio? Ataamka asubuhi akianza 12 ameanza na vikombe vya kahawa, lakini ikifika saa 2 3 ndio aita chai, wa madaraka machai, iko kivyake hiyo. Lakini akifika saa 4 hivi na vinavyopita kidogo kidogo, karanga nini, yeye hula tu. Baada dhuhuri ndio msosi wenyewe. Lakini ikifika saa 10 pia lazima kule kwetu chai wanaita asria. Kwa hivyo, lakini saumu ikaja kwa kuambia mchana mzima ukae na njaa, ili uizoeshe nafsi kuikataza. Sasa kama umeweza kuikataza masaa 12 na 3, umeweza kukaa bila ya kula, ni mapambano makubwa hayo. Washindwa na vitu vidogo ndani ya 10 la mwisho, unapoteza ibada yako tukufu kama hiyo. Wajua Lailatul Qadri inaanza baada salatul Isha. Sasa ameshuka Jibrili na malaika wameteremka ardhini, wampambana na wewe.
Ndio amali hiyo andikiwe wewe. Miaka 83 ni tuko pamoja jamani. Ni lazima mumin ajitambue. Unaposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kuna malengo katika kulisema neno hili. Wanavyoni wa tauhid asema shahadatu anna Muhammadar Rasulullah tatadhammanu arba'atu umur. Ukisema nashuhudia kwa Muhammad ni mtume wa Allah, basi kuna mambo manne. Shahada yako imedhamini mambo manne, lazima yapatikane. Kama hayakupatikana, shahada yako bado nusu nusu, haijatimia. Jambo la kwanza, taatuhu fima amara. Unapokubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, ni mtume wa Allah, lazima umtii kwa kila alilo amrisha. Haiwezekani kumkubali kwamba huyu ndiye mjumbe alotumwa na Allah, alafu akikupa ujumbe wake ukaukataa, utakuwa hujakubali. Taatuhu fima amar. Lakini la pili, watasdiquhu fima akhbar, kila analokupa habari uliamini. Akwambia ukiswali nyuma ya imamu swala ya tarawih mpaka ukafika mwisho utaandikiwa thawabu umesimama usiku mzima, uamini hilo. Kwa hivyo lisitokee lingine ukaliona bora kuliko hilo. Uamini haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usikie uchungu kuliko kukosa lile ulilopewa habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe huja ukaambiwa maneno na mwanadamu. Mtoto mdogo akaja kapanda hapa, mtoto wa miaka 4 labda 5, akaja, wewe umekaa wima wanisikiliza, akatapu bega lako, ukizunguka akakwambia pale chini kuna mama akuita au kuna mzee akuita pale chini. Ukimwamini utafanyaje? Naam, ukimwamini utafanya nini? Utakwenda. Sasa mtoto wa miaka 4 akikwambia jambo ukimwamini utafanya. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam umemwamini ni mtume, itakuwaje akwambie jambo usifanye? Tuko pamoja? Kwa hivyo ni lazima imani yako ijengeke kwamba huyu ndiye mwalimu wangu bora, huyu ndiye mwelekezo wangu, huyu ndiye mfano wa maisha yangu. Anachosema ni lazima niamini. Allah sema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndiyo kiigizo chema kwenu, role model yako ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tatu linalodhaminiwa na shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, ni kuepuka kila alilolikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anachokwambia kwamba hiki ni kibaya usifanye, madamu unaamini ndiye daktari wako, ndiye mwalimu wako, ndiye kiongozi wako, lazima umkubali kwa kila alichokwambia usifanye, uache, ukiepuke, uwe mbali nacho. Lakini la nne katika kudhamini shahada hii, an ta'budu Allaha kama shar'a, ni uwe utamwabudu Allah kama alivyofundisha yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanya yeye zile ibada. Usizifanye kivyako, usifanye zaidi ukaongeza ufundi wako. Hapana, kila unachofanya wajiuliza, hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo manne yaweke ndio mizani ya kumkubali kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe wasema mtume wangu, mtume wetu, kipenzi chetu, lakini yakikosekana haya manne, mtume sio mpenzi kwako.
Angekuwa ni mpenzi kwako wewe ungetimiza, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'. Yeyote mpenzi yoyote kwa anayempenda anamtii. Kwa hivyo Allahu tabarak wa taala akataja wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, walofanya, vijana sema walifanya fasta wakafika mwanzo. Minal muhajirina wal ansar, miongoni mwa muhajirin. Nimeeleza muhajirina ni wale walomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakatoka naye au wakatoka kwa amri yake kutoka Maka kuhamia Madina. Wal ansar, na ansar ni wale waumini wa Madina walompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walokuja kutoka Makka. Kwa hivyo wale wa kwanza, aya hii yatufundisha kwamba Uislamu umetambua wa mwanzo. Lazima wale wa kwanza Uislamu umewapa nafasi ya umbele kama walivyokuwa mbele na wamepewa nafasi ya umbele. Hata katika sala zetu hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam kaisifu khairu sufufi safal awwal, safu bora ni safu ya kwanza. Swala hii tunaoswali sote tumekuja kuswali, lakini wale walio kwenye safu ya kwanza wana ubora kuliko atakayekuwa safu ya pili, ya tatu, na safu ya shari ni ile ya mwisho. Bali kuonyesha muumini atakikana katika kheri awe wa mwanzo. Ukiwa wa mwanzo una kheri, malipo bora zaidi. Katika jambo kubwa, jambo ambalo ni katika niseme ni jambo maalum alilopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ni kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah na malaika zake wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah sala yake yuthni alaihi inda almalai al'a, anamsifu Mtume kwa viumbe vyake vya juu. Ndiyo swala ya Allah. Waweza ukasema sasa Allah anamsalia vipi? Kumsalia Allah, kumsalia Mtume si maana ya kuomba. Allah haombi, haombe kwa nani? Allahu Samad, yeye ndiye mwenye kuomba, yeye haombi. Maana ya swala ya Allah ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe vyake walio juu. Malaika wanamtakia magfira Rasulullah, kama ambavyo sisi vile vile tunastahiki, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Kwa hivyo hili ni katika jambo kubwa katika mambo ambayo amepewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuipata swala ya Allah na malaika, viumbe vya ardhini na wa mbinguni wakashirikiana katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wao vile vile. Lakini katika nafasi hii ya kuswaliwa na Allah na malaika, pia wewe Allah akakuweka. Angalia tunavyopendwa na Allah, kutaka sisi tupate radhi zake, katuingiza kwenye mambo madogo madogo, tukiyafanya pia sisi tupata kuswaliwa na Allah na malaika. Kuna mambo manane, kuna mambo manane tukiyafanya tunapata swala ya Allah na nani? Na malaika. Lakini leo nataja hili la mwanzo, umuhimu wa kuwa mwanzo, wa kuwa mbele katika amali za kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal.
Allah na malaika zake wanaisalia, wanawasalia walio katika safu ya kwanza. Wewe ukabahatika ukasali safu ya kwanza, basi unaipata swala ya Allah na nani? Na malaika. Ni jambo kubwa, si kubwa hilo? Naam, ni jambo kubwa sana kuipata rehma ya Allah na ukapata maghfira, ukaombewa maghfira na malaika na rahma, kisa na sababu wewe umetangulia, wasabiquna alawwaluna fi safi alawwal, umetangulia ukawa wa mwanzo katika safu ya kwanza. Tuko pamoja? Na kuna mengine saba inshallah tutaendelea kuyazungumza tukipata fursa wakati mwingine. Lengo ni kuonyesha kwamba Uislamu unatambua juhudi ya mtu. Uislamu ni dini inayotambua juhudi ya mtu, na Uislamu ni dini inayotaka watu wachangamkie kheri katika mambo ya ibada. Muislamu asiwe nyuma. Kiasi ulivyo mbele hutokuwa na malipo sawa na yule aliyokuwa nyuma. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan, wale wa mwanzo katika muhajirin malipo yao hayatakuwa sawa na watu walosilimu baadaye. Abu Sufyan alisilimu, si ndio? Si alisilimu, lakini lini? Fathu Makka mwaka wa 10. Huyu hawezi kuwa thawabu zake ni sawa sawa na Abu Bakr as-Siddiq katika maswahaba. Katika maswahaba walosilimu mwanzo hawatakuwa sawa na walosilimu nyuma mwisho. Ni kuonyesha kwamba na wote ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi huku umma wa mwisho, kisha tuwe mwisho katika mambo, tutakuwa wapi? Wenyewe ni wa mwisho, alafu tuwe mwisho katika utendaji, utakuwaje? Ni lazima ujitahidi katika kheri. Na ndiyo utakuta Qur'an imekupangia namna ya kuishi kufika daraja ya juu. Mwanadamu katika maisha yake ni yuko duniani ardhini, lazima afanye sababu za kuishi ardhini. Allah akakupa nafasi akakwambia famshu fi manakibiha wakulu min rizqi, tembeeni katika ardhi. Famshu, tembea ukitafuta riziki. Kwa hivyo riziki imewekwa, riziki tayari iko, Allah ashaigawa katika ardhi hii, lakini ni wewe sasa ukaitafute umewekewa wapi. Wanasema wanavyoni riziki ziko aina mbili. Riziki ziko aina mbili. Kuna riziki ambao ni maksuba ya kutafuta, Allah amekuwekea. Sasa we ni kama uingie nyumbani, umetoka shule, umuulize mama, chakula changu kiko wapi? Akwambia nenda jikoni, fungua sijui wapi wapi, ukakitafute. Kwa kuwa ni kitu cha kutafutwa, Allah akatwambia famshu, tembeeni. Kawaida kitu ukikitafuta na pupa ukipati, au sio? Ukitafuta kitu na haraka haraka, umeingia ofisini, kuna faili waitafuta, lakini uko haraka sana, unaweza ukaipita kwa sababu una nini? Haraka. Ukitafuta kitu kwa haraka ukioni. Sasa na riziki kwa kuwa ni kitu cha kutafutwa, Allah akatuambia famshu, tembeeni pole pole, tafuteni riziki. Riziki ya pili ni mauhub, riziki ya karama. Kuna riziki Allah anakujalia kwa sababu ya wema wako uliomfurahisha, na Allah Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.